Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa kipindi kizuri kabisa cha Chomoza, karibu sana katika wasaa huu mzuri wa kulitafakari neno la Mungu katika siku hii nzuri ya leo. Niliye mbele yako si mwingine bali ni Pastor Gadiel Mpungu, mchungaji na mwanzilishi wa makanisa ya The Eagles House, makanisa ambayo ilianzia pale nchini Marekani, lakini kwa sasa tuko hapa pia Dar es Salaam, Tanzania. Unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba 0760602255. Hii ni kwa ajili ya maombi ama ushauri, lakini pia una uwezo wa kunipata katika mitandao ya kijamii kwa jina la Gadiel Mpungu. Na baada ya kusema hayo, nikukaribishe basi moja kwa moja katika neno ambalo Mungu amenipatia mahususi kwa ajili yako wewe siku hii ya leo. Nikitamani tusome kitabu cha Mathayo 14 mstari ule wa 22 mpaka ule wa 33, huku somo langu nikiwa nimelipatia jina usiutazame upepo. Biblia inaanza kusema, mara Yesu akawaambia wanafunzi wake waingie kwenye mashua watangulie kwenda ng'ambo ya bahari, wakati yeye alikuwa akiwaaga wale makutano. Baada ya kuwaaga, akaenda zake milimani peke yake kuomba. Jioni ilipofika, Yesu alikuwa huko peke yake. Wakati huo ile mashua ilikuwa mbali kutoka nchi kavu, ikisukwasukwa na mawimbi, kwa sababu upepo ulikuwa wa mbisho. Wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea wanafunzi wake akiwa anatembea juu ya maji. Wacha niweke clear hapo. Zamu ya 4 ya usiku ni saa 9 mpaka saa 12, ndio ilikuwa inaitwa zamu ya 4 ya usiku. Wanafunzi wake walipomuona akitembea juu ya maji, waliingiwa na hofu kuu, wakasema ni mzimu, wakapiga yowe kwa kuogopa. Lakini mara Yesu akasema nao akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu, Bwana, ikiwa ni wewe, niambie nije kwako nikitembea juu ya maji. Yesu akamwambia, njoo. Basi Petro akatoka kwenye chombo akatembea juu ya maji kumwelekea Yesu. Lakini alipoona upepo mkali, aliingiwa na hofu, naye akaanza kuzama, huku akipiga kelele, Bwana, niokoe. Mara Yesu akaonyosha mkono wake na kumshika, akamwambia, wewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka? Roho Mtakatifu, asante kwa sababu ya saa hii nzuri ambayo umetupatia nafasi ya kuweza kuzungumza neno la Mungu. Na kuomba Bwana tusaidie kuweza kuelewa, kuweza kushika yale maarifa ambayo unataka watoto wako tuyashike na kuyajua. Tena unitumie kama chombo tu, kama chombo kufikisha ujumbe huu. Wacha Roho wako wa utulivu na usikivu na uelevu pia naye aweze kutawala kwa wale ambao wananisikiliza, ili nao waweze kupata ujumbe huu kwa utukufu wa jina lako. Kwako Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tunaposoma habari hii, ni moja kati ya zile habari ambazo wengi tunazijua na kila mmoja anaweza kawa na mtazamo wake na uelewa wake ambao anaweza kuweka katika somo hili, lakini mimi nimeamua kulipatia somo hili jina kwamba usiutazame upepo, na haswa tageti yangu ni kutaka kuangalia yale ambayo Petro aliyafanya baada ya kumuona Yesu akitembea juu ya maji. As much as tunaweza tukamshangaa Petro kwa nini alizama wakati yuko kwenye maji na Yesu, kuna mengi mengi mazuri ambayo Petro aliweza kutuonyesha kabla ya kwamba yeye ndo alikuwa mtu pekee ambaye hakuwa na hofu. Immediately Yesu aliposema ni mimi, akamwambia kama ni wewe niruhusu niweze kutembea juu ya maji. Na hapo ndipo Petro akavunja rekodi ambayo ni Yesu na yeye tu ambao washawahi kuivunja chini ya hii dunia, rekodi ya kutembea juu ya maji. Utasema, mchungaji, mbona wana wa Israeli walipita bahari ya Shamu na walipita mto Jordan? No, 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 no. Wale walipita sehemu ikiwa kavu, lakini juu ya maji ilikuwa ni Yesu na Petro. Na kilichomfanya Petro aweze kutembea juu ya maji ni imani aliyokuwa nayo kwa Kristo Yesu. Lakini kitu ambacho natamani tujifunze leo kwa dakika hizi chache ni kwa kosa ambalo alilifanya baada ya kutembea kwa muda mfupi juu ya maji. Biblia inasema aliutazama upepo, alianza kuangalia reality ya yale mazingira, akaanza kuzama. Na ndivyo ambavyo sisi tunafanya kama Wakristo ama kama waamini katika maisha yetu kila siku, ya kwamba ni kweli Mungu anatubariki sana maombi yetu. Ni kweli umemuomba Mungu akubariki katika kazi yako, amekubariki. Umemuomba Mungu akubariki katika ndoa yako, amekupatia mume mzuri ama mke mzuri. Umemuomba Mungu akubariki katika kukupatia watoto mathalan, amekupatia watoto wazuri. Umemuomba Mungu nipatie kazi, imekuwa ni muda mrefu sijawa na kazi, kila nikiapply kazi nakosa, amekupatia ile kazi. Lakini changamoto zinapoanza kutokea katika ile miujiza na yale majibu uliopewa na Mungu, automatically binadamu wengi huanza kuyaangalia yale majaribu na kujikuta kwamba wanazama na kusahau ya kwamba kazi zile, baraka zile, neema zile hazikutoka kwao, zilitoka kwa Mungu ambaye anaweza kuendelea kuwasaidia na kuwasustain hata waweze kuvuka pale. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani sana siku hii ya leo nikukumbushe habari hizi, kwa sababu nimeona watu wengi wakipanda na watu wengi wakishuka pasina kujua kwa nini wanashuka. Ni kwa sababu tu waliangalia upepo, waliangalia changamoto, waliangalia uchumi unasemaje. Wakati wewe ulipokuwa unamuomba Mungu na Mungu anapokubariki ile biashara, hamkuwa na maongezi ya uchumi unasemaje ama maduka mangapi yana biashara the same kama wewe. Lakini as soon as ukiona watu wengi wanafungua biashara ile ile, unaingia hofu. Ndicho chanzo cha kuzama. Mungu anaweza kukusaidia sana. Mungu anaweza kukupigania wewe kila siku katika mambo yako unayoyafanya. Lakini ili Mungu aweze kukupigania, ili aweze kukusaidia katika hatua zako zote, lazima macho yako siku zote yamtazame yeye. Hisia zako, moyo wako lazima umtazame yeye. Akili yako siku zote lazima imtazame yeye. Usiruhusu kitu kingine chochote kikapita pembeni na kukufanya ukatoka out of the focus ya kumtazama yeye. Kwa sababu ni katika kushindwa kuendelea kumtazama Yesu ndipo Petro alipoanza kuzama, na ndipo hofu ikaingia. Ndio pale Yesu akamuuliza, wewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka? Wengi tunazama si kwa sababu Mungu hawezi kutusaidia, ni kwa sababu unaona shaka. Unaona shaka, unarudi kwenye ubinadamu. Na ukirudi kwenye ubinadamu, of course lazima utaona shaka, kwa sababu tunaishi kwenye dunia ambayo ina changamoto nyingi, ina magonjwa mengi, ina hustle and bustle nyingi sana. Nilikuwa naongea na mtu mmoja akasema, hii dunia unavyoiona ama hili bara letu la Afrika ni jango. Kwa maana tafsiri yake ni kwamba ni kama jangwa. Watu wanapambana, kila mtu ana agenda zake, kila mtu ana vile ambavyo anataka maisha yake yaweze kwenda. Katika hiyo kukimbizana, wengi wanapotea, wengi wanazamia njiani, wengi wanakufa njiani, wengi wanakufa moyo, wengi wanakata tamaa. Wewe ni shahidi ya kwamba ni watu wangapi ulianza nao biashara na leo hawapo tena kwenye biashara. Watu wangapi mliolewa the same year na wote wamekuwa divorced kasoro wewe? Je, ni watu wangapi mliingia kazini mwaka ule lakini wote wakaacha kazi, labda ni wewe tu umebaki? Why? Ni kwa sababu maisha si marahisi hivyo. Maisha yana changamoto zake na vyote hivyo vina changamoto zake. Ni wale wachache tu ambao watakubali kuendelea kumtazama Kristo, kuendelea kumtazama Mungu, ndio watakaoweza kufanikiwa na kuendelea kula matunda ya baraka ambazo Mungu amewapatia. I want to let you know kwamba hata kama wewe ni Mkristo, hata kama wewe ni mlokole, hata kama unaomba sana, unafunga, unafanya nini, hii haikufanyi usipite kwenye majaribu. Hii haikufanyi usipite kwenye changamoto.
Hiyo sio tiketi ya kusema kwamba hutoumwa ama hutopitia wakati ambao huna fedha. Lazima utapitia. Daudi anaweka wazi, anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sintoogopa mabaya. Maana yake ni nini? Kwamba anajua dhahiri ya kwamba lazima atapita katika bonde la mauti. Lazima kuna saa atakosa fedha, kuna saa atakosa afya, kuna saa ripoti mbaya zitakuja, kuna saa atashutumiwa vitu ambavyo hakuvitegemea kwamba atashutumiwa, kuna saa atapewa maneno ya aibu, kuna saa atapitia changamoto tu fulani. Hapo atakapopita ama hapo utakapopita wewe unayemwamini Mungu, hupaswi kuogopa mabaya, hupaswi kutazama upepo. Bwana apewe sifa. Na usisahau kwamba tunaishi Afrika, tunaishi Tanzania ama East Africa, unaweza kusema hivyo, nchi ambayo watu wengi wana visa, watu wengi hawapendi kuona wengine wanainuka, watu wengi hawapendi kuona wengine wanapanda. Mtu yuko radhi tukose wote. Unaanza biashara na yeye anashtuka, aya, kumbe hii biashara ningeweza nikaifanya, lakini sasa kwa sababu hana uwezo huo labda wa kifedha ama hajakuwa na wazo hilo mapema, anapambana juu chini kukushusha wewe, anapambana mtu yule juu chini kukufanya ushindwe, ukate tamaa. Unapopitia jambo kama hilo, hupaswi kuangalia upepo huo, sawa na ule upepo ambao Petro aliuona. Ukiona hizo changamoto, hupaswi kuziangalia. Don't you lose your focus. Lazima uendelee kumwangalia Mungu. Lazima uendelee kumwangalia Mungu. Because I wanna tell you ya kwamba katika haya maisha sio marahisi hivyo. Sio marahisi hivyo. Hata unaowaona wako na wewe sio kweli. 70% kati ya wao ama 80% hawana agenda nzuri na wewe. Wanakusoma tu, wanakusoma tu, alafu baadaye wanakugeuka. So unapogeukwa na wale marafiki, unapogeukwa na maisha, unapoona changamoto zinakuja, hapo ndipo unapaswa uendelee kumtazama Yesu Kristo. Hapo ndipo ambapo unapaswa kuendelea kumtumainia Mungu. Wale wanaomtumainia Mungu siku zote ndio wanaoshinda hii vita ya hapa duniani, ndio wanaoweza kufanya makubwa, ndio wanaoweza kufanya zile biashara kubwa wakafanikiwa, ndio wanaoweza kuishi maisha ambayo wanayataka baada ya muda wa kupambana na kufikia kule wanapotaka kufika. Narudia, maisha si lele mama hivyo. Changamoto lazima ziwepo. Kule shuleni changamoto lazima ziwepo. Kwenye ile biashara yako, Kariakoo, Mbezi, wapi, lazima changamoto ziwepo. Ni kweli unamshukuru Mungu kwa ile biashara, lakini I wanna tell you ya kwamba kweli ujue lazima changamoto zitakuwepo. Lazima utapitia changamoto. Wewe ni shahidi, unajua. Au kule kazini lazima utaanza kuona vitu havikai vizuri. So ni maombi yangu asubuhi hii ya leo ama siku hii ya leo, depends na time gani unatazama, ya kwamba usisubutu kutoa macho yako kumwangalia Bwana. Siku zote mtazame yeye, siku zote muangalie yeye. Yeye ndio mwenye majibu ya maisha yako, yeye ndio mwenye majibu ya ndoa yako, yeye ndio mwenye majibu ya changamoto za watoto wako, yeye ndio mwenye majibu ya afya yako. Usitazame haya ya pembeni. Usiruhusu macho yako yakatazama na kuamini daktari anasema nini, eti kwamba labda una kansa ama una HIV ama una vimbe ambazo hazieleweki ama hutozaa. Usiruhusu kutazama hizo ripoti. Tazama ripoti ya Mungu inasema nini juu ya maisha yako. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hiyo ndio unatembea nayo. Usiruhusu kuangalia ripoti za uchumi zinasemaje kidunia ama kitaifa au kwenye bara la Afrika. Hapana, jua kwamba bajeti yetu inatoka kwa Mungu. Mungu ndiye atupatiaye nguvu za kupata utajiri. Unaangalia hilo, unaachana na haya mengine, ili usizame, ili usikate tamaa, ili usivunjike moyo, ili usiishie njiani, ili usiishie njiani. Mtazame Kristo, mtegemee yeye siku zote. Mtumainie yeye, muangalie yeye siku zote, usiangalie ya pembeni. Isaya 40:31 inasema wale wanaomtegemea Bwana wataruka juu kwa mbawa kama tai, hawatuzimia njiani. Wakikimbia hawatochoka, watakapotembea hawatuzimia njiani. Mtazame Bwana wakati wote, tumaini Bwana wakati wote.
Usiruhusu jambo lolote likutoe kwenye reli hiyo, kwa maana ni katika kufanya hivyo ndipo utakapofika kule unapotamani kufika. Usiutazame upepo, usiutazame upepo. Rudia na mimi, usiutazame upepo. Tuombe. Bwana Yesu, ninasema asante kwa neno hili, asante kwa sababu ni mahususi kwa ajili ya mtoto wako huyu alinitazama. Asante kwa maana limetujenga na litadumu katika mioyo yetu na tutaliishi tangu sasa, na ya kwamba hakuna siku yoyote ya kwamba tutakaotazama majaribu na shida tunazozipitia, tutakutazama wewe siku zote ili utuongoze na uendelee kushika usukani wa maisha yetu kwa kila siku tunapoishi. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba machache haya na kuamini. Amen. May God bless you.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.